Kosa la 23 ambalo wanalifanya YouTubers wengi ni kuto optimize title, description na tags. Nikisema neno kuto optimize, nisikuchanganye sana hilo neno. Ni neno fulani tu hivi ambavyo naweza nikasema optimization ni kama kuzingatia au kutumia. Sasa YouTubers wengi wanapokuwa na upload video zao, yani wana ile bora liende. Si unaona mfano screenshot hizo hapo. Hao ni watu ambao hawajaoptimize chochote, yani hao ni watu ambao wanasema bora liende. Kwa sababu gani? Kwanza kwenye video, yani kashinda kuweka hata title. Ukishinda kuweka title kwenye video yako, itakachotokea pale itatokea tarehe kwamba pengine tarehe 4 Novemba 10 na ngapi, badala ya kukaa title. Maana mtu huyo ameupload tu ili mradi video iende. Mtu ambaye ana optimize kwanza ni lazima akae chini aumize kichwa afikirie kwamba video hii niipatie title gani. Lakini pia mtu ambaye haoptimize channel yake, ukifungua description unakuta hajaandika maelezo yoyote yale, au hata kama ameandika, yani hajakaa kimpangilio. Pia tags na zenyewe ni muhimu. Vitu hivi nimevifundisha na kuvidadafua kwa undani kabisa ndani ya kozi yangu ya YouTube Content Creation. Kwa hiyo ambayo utahitaji kujifunza kozi hii inagharimu shilingi 100,000 tu. Hiyo ni pamoja na usimamizi. Ila kama hautahitaji usimamizi, utataka kozi plain peke yake, gharama yake ni shilingi 70,000. Description ni yale maelezo ambayo unaelezea kule chini kuhusu video. Description ina visehemu vyake ambavyo pia lazima vizingatie. Sio tunaandika andika tu, ni lazima uioptimize ili hata mtu akiweza kusearch video ya kitu fulani, basi video yako itokee pale juu kabisa kwenye yale matokeo ambayo atayapata. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Lakini pia kuna kanuni zipo nyingi sana za kuandika title ambayo ipo optimized. Kwa mfano mimi ukiingia kwenye mtandao wa YouTube muda huu, ukiingia pale ukisearch tu sponsored ads, kuna watu wengi sana ulimwenguni wameongelea mambo ya sponsored ads, lakini kwa asilimia kubwa katika video utakazoziona pale top 10, basi naamini hata video yangu ambayo nimeongea mimi mwenyewe utaiona. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu nimefanya optimization ya title. Ili ujifunze, nishakupatia utaratibu uweze kuvijua hivi vitu kwa undani kabisa. Vivyo hivyo na tags. Tags na zenyewe huwa tunaziweka sehemu moja hapa inaitwa YouTube, kwenye application ya YouTube Studio kuna sehemu ya kuweka tags. Ukisha upload video yako utaiangalia hiyo sehemu, utaweka tags zako. Namna ya kuweka tags, unachaguaje tags, ni vitu ambavyo vipo ndani ya kozi. Hilo ni kosa namba 23 ambalo wanalifanya YouTubers wengi kuto kuvioptimize hivyo vitu. Tukutane kwenye video nyingine kwenye kosa namba 24 ambalo YouTubers wengi wanalifanya. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.